Walikuwa wanatuambia eti Mheshimiwa William Samoei Ruto hawezi tembea Kisii, hawezi tembea Kisii na Nyamira, eh? Hawezi tembea Kisii na Nyamira. Saa hii nawauliza ako wapi saa hii? Mimi nawauliza wale mlikuwa na propaganda ya upusi, wale mlikuwa na propaganda ya upusi, mnatuambia ati Mheshimiwa William Samoei Ruto ati hata tembea Kisii, ati ametukana mwingine, eh? Anatembea kwa magari, kazi yake tu ni kupupu. Mimi nawauliza saa hii, eh? Wale mlikuwa mnapiga mdomo mnatuambia ya kwamba ati Mheshimiwa William Samoei Ruto hawezi tembea Kisii, ati ametukana mwingine, ati amefura. Ndio ule ako Nyamira, ameanzia pale Nyamira, ameanzia pale Nyamira, ameleta university huko, eh? Wale watu wako karibu na hiyo university wajenge manyumba, wale watoto wanaenda kusoma huko, wakondisi economy iende juu. Pia ametoka hapa amepeana Kenya Medical Training College KMTC pale Nyamira amepeana. Pia wale wako hapo wajenge manyumba karibu, wale watoto wanaenda kusoma huko kutoka nchi yetu hapa mbalimbali, wakitoka kila kaunti wakienda huko wakondise hizo nyumba, economy ya Nyamira County iendelee kuinuka. Railway station, watu walikuwa wanasema ho, Mheshimiwa William Samoei Ruto achapeana railway station pale Kisii County, mahali popote Nyamira na Kisii, ati iko Sotik pamoja na Ahero. Ahero ni huko Nyanza huko, ati hapo peke yake ndio iko. Mimi nashangaa zaidi na mimi nastuka zaidi. Mheshimiwa William Samoei Ruto amesimama pale Nyamira na gavana wa Nyamira anaitwa Amos Nyaribo ameweka hiyo station mahali inaitwa Ikonge Market pale. Sisi twashangaa na hawa Wakenya wetu ni akili gani wanatumia? Mheshimiwa William Samoei Ruto saa hii ako pale Kisii. Pia ametoka hapa ameenda kufungua Suneka Airstrip pale ianze kazi. Hiyo pia ni maendeleo. Atatoka huko aende Nyamache kufungua KMTC, Kenya Medical Training College branch ingine hapo. Wale watu wako hapo karibu wajenge manyumba, watoto wakondisa hapo wasome hiyo shule. Hiyo ni economy inaendelea kuinuka. Pia ametoka hapo amepeana Shabana FC amepewa pass ya 27 million, 27 million. Sasa wewe ulikuwa unatuambia hachi, wewe ulikuwa unatuambia aje? Ni kitu gani wewe umeshafanyia Wakenya? Mimi nakuuliza wewe ndugu yangu, ni kitu gani wewe umeshafanyia Wakenya? Wewe Fred Okengo Matiang'i, mimi nakuambia wewe ni kitu gani umeshaleta huko Kisii? Kwa maana ulikuwa waziri wa education na ulikuwa waziri wa internal. Wewe kazi yako tu ni kufuata watu ambapo hawana akili. Wewe kazi yako ni kufuata watu ambapo hawana akili, ambapo sisi twajua kuna CS mmoja alikuwa kitambo huko Kisii, alikuwa anaambia Wakenya eti wa Kisii ni watu wa kuiba mitihani. Maana mitihani ikifika wakati wanaenda kufanya form 4 watoto wetu wanatolewa nguo. Huyu mjamaa seneta wa Kisii anaitwa Seneta Momoima Onyonka. Wewe Fred Okengo Matiang'i unaenda kufuata mtu kama huyu mkumbavu, anafuata ile mambo ya papa yake, anasikia wivu na kabila zingine. Huyu ndio mtu mnatuambia. Kwa hivyo sisi tuambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, popote huko tembea Kisii. Mheshimiwa William Samoei Ruto, popote huko tembea Kisii. Mheshimiwa William Samoei Ruto, twakuambia tembea Kisii, peana maendeleo. Tumeona barabara zimeanza kujengwa. Tumeona Cancer Center ndio hiyo inaendelea kujengwa hapo Kisii Town hapo katikati. Sasa mnasikia aje? Eh? Eh? Ura anachiuma achiume. Ura anaendelea kulia aliye kabisa, aliye kabisa. Sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi tumekutengenezea ground iko sawa. Tembea Kisii, peana maendeleo, endelea tu kutembea Kisii. Kisii ni nyumbani. Wewe ni Mkenya, ulizaliwa kama Wakenya wengine. Eh? Hakuna mtu anatuambia ati hii ni ngome ya mtu fulani. Preli kumpavu nyinyi.